Mwingine tena tumekutana hapa kwenye Zoom Sport, mtazamaji wa Gift Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uzidi kuweza kupata taarifa zetu pindi pale zinapojitokeza. Nadhani mashabiki wa Chelsea mko na furaha sana kutokana na kile ambacho kilitokea kwa mkunguto mzito kabisa dhidi ya PSG. Nimefahamu ya kwamba mashabiki wa Chelsea ni wengi ila wapo kwa kujificha ficha. Sasa sijajua ni kwa nini wapogo kwa ajili ya kujificha ficha, kwa sababu tumezoea kuona kawaida, lakini kwa siku ya leo kuanzia usiku wa jana kuamkia leo mambo yamekuwa ni ya moto kwa mtandaoni, sio status, sio wapi, mambo yamekuwa ni ya moto kwelikweli kwa mashabiki wa Chelsea. Mambo yako ya moto kwelikweli. Karibu ndani ya Zoom Sports kwa siku ya leo tutaweza kukujuza kuhusiana na mikono ya kwaheri. Mikono ya kwaheri kivipi? Sasa hivi timu iko katika kujijenga. Kila timu inajijenga ili kuhakikisha kwamba msimu ujao inazidi kuweza kufanya vizuri katika ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na mashindano mengine ambayo yapo ikiwemo klabu bingwa. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutaweza kukujuza vyema kabisa kuhusiana na sakata hilo. Inakuwa vipi, ni sahihi kwao kuweza kufanya hivyo kwa timu mpaka Simba kwa sasa bila shaka wameshafikia 7 kwa sababu ya kile ambacho wanahitaji kukifanya kwa ajili ya kujenga timu zaidi, kuhakikisha kwamba wanaenda katika mstari ambao ni mnyofu. Jina langu ni Tobias Kisima, nitakuwa na mchambuzi wa soka hapa mwenye leseni ya FIFA mwite Ricky Keyman. Nitakuwa naye hapa vyema kabisa tukiweza kudadavua vyema kwa siku hii ya leo. Ricky Keyman, habari za wakati huu?
Bana nzuri.
Wiki niko poa.
Sijui kwa upande wako wewe.
Weekend sijui ilianzia wapi ndugu yangu?
Weekend iko poa na imemalizika. Tunaona sasa hivi ni mwendo wa thank you, thank you, thank you.
Thank you, thank you.
Thank you ni nzuri pia. Ukipewa thank you ni jambo zuri, lakini pia kuna thank you pia ya jambo ambalo sio zuri.
Ndio. Ndio.
Mbaya zaidi kazini kwako ukipewa thank you na boss lazima ushtuke kidogo. Hii thank you vipi, kulikoni?
Lazima ushtuke.
Alafu thank you umepewa kwa njia ya bahasha kidogo, lazima ujiulize humu ndani kulikoni.
Kuna nini huku? Katamani kufahamu.
Inaweza ikawa thank you nzuri ama ikawa thank you pia mbaya.
Mbaya.
Yeah.
Sawa, tutajadili kuhusiana na thank you ikiwemo Simba wameweza kutoa mkono kwa heri kwa baadhi ya wachezaji wao ikiwemo Kelvin Kijili, Augustine Okejepha, Hussein Kazi, Valentin Nouma pamoja na Aishi Salum Manula na Fabrice Ngoma. Imekuwa ni kama mshtukizo hivi kwa kuweza kutoa thank you za haraka haraka, lakini ni jambo ambalo tumeweza kulizoea. Pengine kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, unadhani ni sahihi kufanya jambo hili kwa wakati huu?
Kuna wachezaji ambao wapo unaweza ukasema kwamba ni sahihi, lakini pia kuna wachezaji ambao naweza nikasema kwamba si sahihi, haikuwa wakati sahihi.
Ndio, pengine tungeweza kujua sahihi na ambao sio sahihi.
Yes, kuna baadhi ya wachezaji kama Okejepha, kwangu mimi ni sahihi.
Ndio. Ndio.
MVP wa Nigeria ameshindwa kushow kwenye ardhi ya Tanzania tena dhidi ya Yusuf Kagoma ambaye ni mzawa.
Ndio.
Moja kati ya mchezaji ambaye akipewa thank you mimi sishtuki. Yeye alipaswa kuhakikisha kwamba anaipambania namba ili kuhakikisha kwamba anamweka benchi Yusuf Kagoma.
Ndio.
Lakini pia thank you nyingine ambazo sishangai ni za kina Hussein Kazi, kama apewe nafasi bora apewe nafasi sehemu nyingine akaenda akapambanie.
Ndio.
Kwa upande wa Aishi Salum Manula, kutokana na tofauti ambayo walikuwa wameingilia, wamekuwa wako tofauti na klabu ya Simba, kwangu mimi naona kwamba thank you ni sahihi kabisa kwa upande wake, akapate pia changamoto nyingine mpya.
Ndio. Ndio.
Then pia Tanzania tunufaike kwa upande wa timu ya Tanzania Taifa Stars kutokana na sintofahamu ndani ya klabu ya Simba kwake, basi kupewa thank you kwangu mimi naona ni nzuri pia kwa taifa, japokuwa bado alikuwa na nafasi kubwa sana. Mmoja kati ya golikipa ambaye kwa upande wangu mimi naamini kabisa ni kipa bora ambaye bado alikuwa anastahili kuendelea kuwa kwenye lango la Simba Sports Club. Mimi ukiniambia kati ya Pinpin Camara pamoja na Aishi Salum Manula anaondoka na nani, nitakwambia Aishi Salum Manula akiwa kwenye ubora wake naondoka naye.
Ndio. Ndio.
Lakini pia mwingine Kelvin Kijili kupewa thank you kwangu naona ni sawa, manake pia walikuwa wampi nafasi kwenye timu na hii yote ni kutokana na mambo ya Kariakoo, dabi.
Ndio. Ndio.
Hii ndio imemletea shida baada ya kujifunga kwenye mechi ya mzunguko wa kwanza kwenye ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Young Africans. Kwake kuanzia pale shughuli ikawa ni nzito. Ni bora apewe thank you aende kutafuta sehemu ambayo atakaenda kupata nafasi. Kwangu mimi naona yes.
Ndio.
Thank you nyingine, Fabrice Luamba Ngoma, moja kati ya mchezaji ambaye ni bora sana, hususan kama Simba wangempata mbadala sahihi ambaye kama Deborah Fernandez Mavambo angekuwa kwenye ubora alafu akacheza nyuma na mtu kama Yusuf Kagoma, basi moja kwa moja Fabrice Luamba Ngoma angesaidia sana Simba kwenye eneo la juu.
Ndio.
Huyu ni mtu na nusu, ameondoka ndani ya klabu ya Simba, lakini pia nje tu ya uwezo wake ndani ya uwanja ni mchezaji ambaye pia ana karakta za kiongozi kwenye timu, maana alideserve kuendelea kubaki kwenye timu.
Ndio.
Umeshawaacha wachezaji wote ambao nimewataja, basi mchezaji muhimu ambaye alikuwa anastahili kubaki ni Fabrice Luamba Ngoma.
Ndio. Ngoma.
Kwa nini? Namna ambavyo pia alivyo kiongozi, uwezo wake wa uwanjani, angewaongezea nguvu wa wachezaji ambao bado tunasema kwamba ni timu inajengwa, angezidi kuendelea kuwapa darasa zaidi, lakini pia hata maingizo mapya wangeendelea kujifunza taratibu na kutengeneza combination, alafu msimu ujao ndio wakaangalia namna ya kumwacha Fabrice Luamba Ngoma.
Ndio. Ndio.
Lakini pia mchezaji mwingine kwa upande wangu mimi ameachwa na kidogo nimeshangaa sana, nikajiuliza Simba kwamba je, wako kwenye project yao, wanafuata namna ambavyo project yao ilivyo? Je, wako kwenye ujenzi wa timu kama kauli yao ilivyo, ama lengo lao lilikuwa ni wanalenga zaidi mataji?
Ndio.
Ni Valentin Noma, moja kati ya bwana mdogo ambaye umri wake ni mdogo na amepata nafasi chache ya kucheza, lakini tumeweza kuona uwezo wake. Ni mchezaji ambaye ana deserve kucheza ndani ya kikosi cha Simba vizuri kabisa, na hususan pia najaribu kuangalia kwenye hili eneo amekuwa akicheza na Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye mpaka hivi sasa bado Mohamed Hussein na Simba Sports Club hakuna makubaliano ya kuongeza mkataba mwingine.
Ndio. Ndio.
Mpaka hivi sasa kumekuwa na vuta ni kuvute, na mbaya zaidi amekuwa akihusishwa kwenda mitaa ya Jangwani.
Ndio.
Kama Simba wakimruhusu Mohamed Hussein kuondoka, watakuwa wanazidi kujichanganya zaidi kwenye timu.
Ndio.
Huyu ni nahodha wa timu, mchezaji kiongozi mbele ya wachezaji wenzake, ana uwezo mkubwa, amecheza kwa muda mrefu ndani ya kikosi cha Simba.
Ndio.
Mchezaji kama huyu anapaswa kuendelea kuwa kwenye timu kwa ajili ya kuendelea kuwaongoza wachezaji wengine wapya, ili wajue uchungu wa Simba, wajue ukubwa wa Simba, ajue namna gani ya kuendelea kukaa nao. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye naamini kabisa bado anastahili kuendelea kuwa ndani ya klabu ya Simba. Wanamwacha Valentin Noma, alafu hawana uhakika wa kuendelea kuwa na Mohamed Hussein kutokana na vile ambavyo wanavyovihitaji yeye, Simba bado hawajavifikia.
Ndio.
Young Africans wanamtaka, which kama akiondoka akaenda kwenye klabu ya Young Africans, hatuoni kwenye ile eneo Simba wataanza kusafa, maana kwamba wataingia sokoni kusafa mara mbili, wa kwanza first 11, lakini pia mbadala wa kwake, manake tayari wameshampa thank you Valentin Noma.
Ndio.
Kwa hiyo hapa kwa upande wa viongozi wa klabu ya Simba wanapaswa kujitathmini kwa namna moja ama nyingine. Tayari wamemruhusu kuondoka Valentin Noma. Hapa tunasema labda kwenye ile project yao kama vile wamejisaulisha kwamba wako kwenye project, basi wapambane kuhakikisha kwamba Mohamed Hussein anabaki kwenye timu.
Ndio.
Maanake kwamba akiondoka Mohamed Hussein, viongozi wawili ndani ya timu wanakuwa wameondoka. Fabrice Luamba Ngoma ni kiongozi kwenye timu, Mohamed Hussein ni kiongozi kwenye timu. Maana kwamba kama hao wote unawakosa wachezaji ambao wamekuwa takriban misimu miwili kwenye timu alafu wanaondoka kiwepesi namna hii, basi moja kwa moja unamaanisha kwamba wewe kwako kila siku utakuwa ni wa kujenga timu, kila siku unaanza upya, hauachi ile DNA ya kwenye timu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanawaambukiza wale wachezaji wengine ambao wanaokuja kwenye timu.
Kwa hiyo pengine kwa kikosi cha Simba watakuwa na changamoto gani endapo kama wataweza kumkosa mtu kama Fabrice Ngoma pamoja na Mohamed Hussein? Umesema kwamba itakuwa ni mbadala.
Pengine wakiweza kuleta nondo ambazo ni za nje. Mohamed Hussein ameweza kukaa kwa takriban miaka 10. Pengine huoni kwamba ni njia kwake kuweza kujitafutia eneo lingine, na ni mchezaji ambaye amekaa kwenye kikosi muda mrefu, na kukaa pia kwenye kikosi cha muda mrefu tunaweza kushuhudia hata Niyonzima pia aliweza kukaa kwenye kikosi cha Yanga muda mrefu, lakini Yanga sasa hivi ni ya matokeo. Unaona kwa nini Simba hatopata matokeo na itakuwa ni tabu kwake kumpata mbadala wa Mohamed Hussein?
Kuna kitu tunachosema kwenye timu, timu inajengwa taratibu taratibu.
Ndio.
Umeanza kikosi kipya msimu uliopita, maingizo yamekuwa ni mengi mapya. Sasa kama unaijenga timu lazima ujenge taratibu taratibu. Yaani wanapaswa kuondoka wachezaji wachache then waingie maingizo mengine mapya.
Ndio.
Hakikisha wachezaji bora first 11 wa msimu uliopita unaendelea kuwepo nao kwenye timu.
Ndio.
Wale ambao hawapati nafasi unaangalia wachezaji ambao ni bora ambao watakao kuja pale kwa ajili ya kuchallenge ile first 11. Huu ndio ujenzi wa timu ulivyo. Kama huwezi kumbakisha Mohamed Hussein, basi wangehakikisha kwamba Valentin Nouma wanahakikisha kubaki naye kwenye timu kama Mohamed Hussein anaondoka.
Ndio.
Kumbuka hapo tayari ameshaondoka Fabrice Luamba Ngoma ambaye mara nyingi naye pia amekuwa akivaa kitambaa cha unahodha kama kiongozi.
Ndio.
Asipokuwa Mohamed Hussein atavaa Fabrice Ngoma, atavaa Shomari Kapombe. Mara nyingi tumekuwa tukiona mambo yakienda namna hii kwenye kikosi cha Simba Sports Club.
Ndio.
Kwa nini mpaka wakavaa hichi kitambaa hawa? Hawa ni viongozi ambao wanaweza kuwaongoza wachezaji wenza uwanjani. Tayari wana uchungu na timu. Ameondoka Fabrice Luamba Ngoma, then aje tena kuondoka Mohamed Hussein.
Ndio.
Hapa lazima patakuwa ni tatizo kwenye timu. Alafu waondoke tena ni wachezaji wawili kwenye eneo moja. Valentin Nouma, thank you. Alafu tena huyu huyu tena Mohamed Hussein tena thank you. No.
Kwa hiyo nadhani pia itakuwa ni changamoto kwa ya kuweza kupata matokeo.
Mistake tena kubwa sana. Yaani uongozi wa Simba unapaswa kujitathmini katika hili.
Sasa turudi kwa upande wa pili wa kikosi cha Young Africans, tunaona Musonda naye ameshaweza kuondoka. Ameweza kwenda kule
Ametambulishwa Israel ya.
Israel, yeah. Tukimtoa tena pamoja na Aziz Ki, lakini tulisikia kuhusiana na habari ya Mzize Chama naye yuko mbioni. Pengine kwao hakutakuwa pia na mbomoko kutokana na hichi ambacho ameweza kukifanya.
Kwa Young Africans, ukiangalia namna ambavyo timu ilivyo, wanaonekana wale wachezaji first 11 bora kwa asilimia kubwa wanabaki kwenye timu.
Ndio.
Ule uti wa mgongo wa timu upo. Hapa tunazungumzia kwenye safu ya ulinzi, wapo wote wanaonekana wanaendelea kusalia kwenye timu.
Ndio.
Tunakuja kwenye eneo la kiungo, Khalid Aucho anaonekana anaendelea kubaki kwenye timu. Mudathir Yahya Abbas anaendelea kubaki kwenye timu. Duke Abuya anaendelea kubaki kwenye timu.
Kwenye timu.
Ukija kwenye eneo la mbele, Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Pacome wanapambana kuhakikisha kwamba anabaki kwenye timu. Yuko Prince Dube ana msimu mmoja tayari ameshazoea kwenye ile eneo. Ameondoka tayari Aziz Ki.
Ndio.
Tazama namna ambavyo Young Africans wanaingia sokoni kwa target wachezaji. Tayari kuna penyenye ambazo zipo ni kuhusiana na Mohamed Doumbia ambaye anaonekana kwenda tayari ameshasajiliwa kwenye kikosi cha Young Africans, ni utambulisho tu imebaki.
Ndio.
Huyu ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa ambaye anaonekana kabisa ni pendekezo la Steven Kiazizi.
Ndio.
Penyenye zinasema kwamba Steven Kiazizi yeye ndo alimpendekeza huyu mchezaji aje kwenye kikosi cha Young Africans, anamwamini ni bora, na akaja akaanza mazoezi na Young Africans Avic Town, kwenye eneo uwanja wa KMC amecheza pale. Viongozi, wachezaji wote wakaridhia kwamba hii ni mali, viongozi wahakikishe kwamba mchezaji anabaki, wakakubaliana na mchezaji anaonekana amesinya kwenye kikosi cha Young Africans.
Ndio.
Young Africans anaondoka mtu, lakini angalia mtu anayekuja kwenye timu ni sahihi, lakini uti wao wa mgongo wa timu unaendelea kuwa baki pale, unaendelea kubaki pale pale.
Ndio.
Simba ukiangalia namna ambavyo uti wa mgongo nakwambia una kasoro, unaona kwamba eneo la kiungo ameondoka, beki wa pembeni ana kwa hatihati ya kutokubaki, badala wake tayari kashaondoka.
Ndio.
Ukija kwenye safu ya ulinzi wakati Chemalon naye pia hatihati naye kuondoka pia vile vile, hili ni tatizo. Young Africans ukiangalia huu uti wa mgongo wote unaonekana kuwepo, maana kwamba maeneo ambayo wanafanyia maboresho ni maeneo ambayo ni machache, kitu ambacho kinawafanya kikosi chao kinaendelea kuwa bora pia kuelekea kwenye msimu ujao, ili hizi timu nyingine Simba, Azam, Namungo, Singida Black Star waendelee kuwa bora, basi wanapaswa kuhakikisha kwamba first 11 yao kwenye timu inabakia.
Ndio.
Kama kuna maingizo mapya basi yanapaswa kwamba yasiwe zaidi ya mawili. Kama kuna mchezaji ambaye anaondoka first 11 basi wasiwe zaidi ya wawili. Lakini pia kingine, kama kuna wachezaji wanaosajiliwa basi wawe bora wale ambao wanakwenda kurisk katika nafasi za wale wachezaji ambao hawapati nafasi mara kwa mara, ambao wanaokuwa mara nyingi pale kwenye eneo la benchi. Kwa hiyo ni eneo ambalo pia kwa upande wa hizi timu nyingine zinapaswa kufanya. Kwa upande wa Young Africans, kwa ukiwaangalia, anaondoka Kennedy Musonda, hapati nafasi.
Ndio.
Steven Kiazizi first 11, ingizo lake tayari limeonekana.
11. Ndio.
Ni moja kati ya mchezaji ambaye anayekuja anaonekana ni bora. Mwingine ambaye anayepewa thank you kwenye kosi ya Young Africans kwa haraka haraka, nikiangalia mpaka hivi sasa ambaye yuko kwenye hatihati wa first 11 sioni.
Mwamnyeto
Mwamnyeto so first 11 Young Africans.
walikuwa wanapendekeza pia.
So first 11. Yaani ni mchezaji wa bench, hata Young Africans wakimwacha sishangai.
Kwa sababu ipi ambayo unasema?
Lakini bado hapati nafasi kwenye timu. Pale first 11 Dickson Job pamoja na Ibra Bacca.
Ndio.
Lakini yeye ni nahodha na Young Africans wameendelea kuhakikisha kwamba anaendelea kubaki kwenye timu. Kwa maana kwamba kama anaendelea kubaki kwenye timu, unaona kabisa ni mchezaji kiongozi, hapati nafasi lakini pia anaendelea kuwaongoza wengine. Hata kama akiondoka, unaona Young Africans bado anaendelea kuwa kwenye ubora ule ule.
Young Africans wameweza kumchukua Ekua kuwa miongoni mwa viungo ambao ni bora sana. Je, kwa mtazamo wako Ekua akiweza kuingia katika kikosi cha Young Africans ataweza kuwa ni tishio kwa timu pinzani au itakuwa ni kama ile njoo uje upoe?
Yes, Celestine Ecua, moja kati ya mchezaji ambaye ni bora sana kwenye eneo la ushambuliaji. Amefanya makubwa pale kwenye ligi kuu ya Ivory Coast.
Ndio.
Amehusika kwenye mabao takriban 27, assist 12, mabao 15 msimu uliopita.
Ndio.
Hii inaonyesha ni mchezaji hatari. Asipokufunga atatengeneza pasi ya bao.
Ndio.
Young Africans wamepambana na utakuja kuona kwamba hapa ndo ubora wa Engineer Hersi Said unaonekana kwa namna ambavyo anakuwa makini kwenye swala zima la soko la usajili. Huyu ni mchezaji ambaye tayari hata kwenye bio yake tayari ameshaonyesha kwamba anatoka timu ile ambayo Zoom FC ya pale Ivory Coast, ambapo ndo inaomiliki maana pale kwenye kosi cha ASEC Mimosas alikuwa anakipiga kwa mkopo.
Ndio. Ivory Coast, yeah. Ndio.
Ameonyesha kabisa anaelekea Young Africans.
Yanga, yeah.
Sasa kama anaingia kwenye kikosi cha Young Africans, asilimia kubwa unaona Young Africans bado wako kwenye njia sahihi katika falsafa ya football, namna ambavyo inapaswa kuwepo kwenye timu.
Ndio.
Sajili kulingana na matakwa ya timu, ila usisajili kwa sababu ya miemko ama usisajili kwa pressure.
Tusisajili kwa pressure na miemko.
Yes.
Pengine labda ni kipi ambacho Simba anatakiwa kupaswa kukifanya sasa hivi kabla msimu kuweza kuanza?
Kitu ambacho Simba ambacho anapaswa kukifanya kwa upande wa klabu ya Simba, utulivu.
Ndio.
Utulivu ni kitu ambacho kinahitajika kwa hivi sasa. Hii yote hii inaendelea ndani ya klabu ya Simba kwa hivi sasa, tatizo ni Yanga.
Ni Yanga kwa kupokea minne mfululizo.
Hiki ambacho kinaendelea kwa hivi sasa, hii fukuto fukuto, hii pressure hii ya thank you mpaka Valentine Noma thank you, Fabrice Luamba Ngoma thank you, atiati za wachezaji wengine unaambia kwamba wako mbioni kuondoka.
Ndio.
Yote hii ni kwa sababu Young Africans. Kwa nini nasema ni sababu ni Young Africans? Namna ambavyo Young Africans wamepata matokeo, wamevuna pointi 6 dhidi ya Simba, ndiyo ambayo imewapa Simba pressure.
Ndio.
Namna ambavyo Young Africans wameuchukua ubingwa tena mbele yao kwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, hii ndo imewapa pressure Simba. Na hii pressure inatokana na viongozi wao wenyewe, lakini pia pamoja na mashabiki wanachagizwa ndani yao, pamoja na wanachama ndani yao.
Ndio.
Wakati msimu unaanza, kauli ya Simba ilikuwa ni kujenga timu, si kwenye swala zima la makombe, si swala zima la fainali ya kombe la shirikisho, bali mpango ulikuwa ni kuingia kwenye hatua ya nusu fainali.
Ndio.
Lakini wamefanikiwa, wamevuka malengo mpaka fainali.
Finali, yeah.
Kwenye swala zima la ubingwa lengo lilikuwa halipo. Lengo lao lilikuwa ni kwenye kuijenga timu.
Ndio.
Wakati wanaanza kujipata, wakafika robo fainali, wakafika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nusu fainali walipofika tu Simba wakaanza kujiona kwamba wana timu nzuri.
Ndio.
Wakasahau kwamba wako kwenye ujenzi wa timu. Wakaona ni wakati sahihi wa wao kubeba kombe, wakati kombe lilipaswa kuja tu kama bahati ama kuja tu kama ndio limekuja katika wakati wa vita, wakati wa mapambano. Lakini wangepaswa kuishi kwenye malengo yao, walikuwa wanapaswa kuishi kwenye project ya ujenzi wa timu.
Tunajua ilikuwa inagombaniwa pointi siku ya ilikuwa ni kama fainali. Pengine unasema kwamba ilikuwepo ni tofauti ya wao kusema kwamba wanajenga timu angali waliweza kupishana na mpinzani wao kwa pointi.
Yes. Yes, walikuwa kwenye ujenzi. Ujenzi Simba tena walikuwa wako vizuri sana. Ukiniuliza kwamba Simba wamefanya vizuri, wamefanya vibaya kwa msimu huu, mimi nitakwambia hapana, Simba hawajafanya vibaya.
Ndio.
Ukiniuliza Simba wamefanya vizuri, nitakwambia ndio. Na nitakwambia ni kwa nini. Kwa sababu kwanza, msimu wa kwanza benchi la ufundi jipya, wachezaji asilimia kubwa ya wachezaji wapya, umefika fainali kombe la shirikisho barani Afrika, mpaka mechi ya mwisho tena dhidi ya mpinzani wako mkubwa ndani ya nchi, unacheza naye mechi ya mwisho ambapo anahitajika mmoja ashinde then abebe kombe.
Ndio.
Uniambie kwamba Simba wamefeli? Simba hawajafeli, bali wameakosa tu makombe ambayo walikuwa wanayashiriki, lakini sio kwamba wamefeli. Katika mpango wao walikuwa wapo sahihi. Kwa hiyo kikubwa ni namna ambavyo walipaswa kutulia katika wakati huu ambao wamekosa makombe, waanze kuangalia katika ujenzi wao wamefikia wapi kwenye timu.
Ndio.
Je, maeneo gani yalikuwa na tatizo, then kwenye haya maeneo wayafanyie maboresho. Yaani ukiangalia Simba walikuwa na first 11, lakini walikuwa hawana upana wa kikosi. Yaani wale wachezaji ambao wako bench, yule ambaye akitoka fulani Jean Charles Ahoua, ni nani ambaye anayekwenda kuingia wa kwenda kupeleka moto ule ule ambao alikuwa anaufanya Jean Charles Ahoua? Lakini anatoka Elia Mpanzu, ni nani ambaye anayekwenda kuingia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Simba wanakuwa on wakati wote? Hichi ndicho ambacho kilikosti Simba.
Ndio.
Tazama Young Africans, mechi inafika dakika ya 80, dakika ya 90, mechi ndo kwanza kama inaanza kwa Young Africans. Nguvu, energy, kiu ya matokeo iko pale pale. Angalia Simba wakati wanaanza msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, waliuanza msimu vizuri, wakaenda wana kasi nzuri mpaka hatua katikati, wakaja wakafika katika dakika za mwisho, mechi nyingi wamefika mpaka kwenye fainali ya kombe la shirikisho. Unaona kabisa Simba yani imeshakata upepo, wachezaji wamechoka. Kwa sababu gani? Wamekuwa ni kauka ni kuvae. Mwanzoni tuliona kocha akianza vizuri wakati anatafuta first 11,
Ndio.
alikuwa anafanya mabadiliko. Unaona kina Edwin Balua wanapata nafasi, kina Ladack Chasambi wanapata nafasi. Kwa sababu gani? Walikuwa wako kwenye ujenzi wa timu.
Ndio.
Walivyokuja kuingia tamaa kwamba kumbe hata kombe inawezekana, wacha tukalitafute kombe. Sasa kocha akaanza kustiki kwenye ni uongozi ulimtoa kocha kwenye malengo,
Kwa hiyo uongozi ndio ulimtoa kocha kwenye male.
kwenye malengo ya timu, then wakamhamishia kwenye kuhitaji makombe.
Hapo hapo hapo.
Ndio maana hapa mwishoni ulikuwa ukiangalia Simba unaona kama uchu wa matokeo kama ilivyokuwa mwanzoni tena ipo, kwa sababu wale wachezaji tayari.
Sawa, wengi wamekuwa wakilalamikia uongozi ambao pia umesema. Kwa hiyo unataka sema kwamba uongozi wa Simba unastahili kupigwa chini?
Yes, yani uongozi wa Simba kwa hivi sasa umefanya makubwa mno ndani ya klabu ya Simba.
Ndio.
Ukweli huko umefanya makubwa.
Makubwa, yeah.
Simba amefika fainali kombe la shirikisho, si ndio?
Finali, ndio.
Wamefika robo fainali nyingi.
Viongozi hawa hawa robo finali takriban ngapi? Takribani 5, ili ilikuwa ni ya 6.
Ndio.
Wamefika wakiwa na viongozi hawa hawa. Simba wamebeba ubingwa misimu 4 mfululizo, na haya makombe mengine FA wameyabeba chini ya uongozi upi?
Ndio.
Huu huu. Kila siku tunakuambia kwamba unapaswa kuwa mpya, unapaswa kuwa bora. Teknolojia kila siku kuna mabadiliko. Angalia sasa hivi ndani ya kikosi ya Young Africans wako vijana ambao kina Engineer Said, chini yake ana watu ambao ni vijana, akili ni mpya, ndizo ambazo zimekuja kuidhoofisha Simba ya hivi sasa. Na sio kwamba Simba ni wabovu ama sio kwamba wale viongozi ni wabovu kama watu wanavyosema, hapana, bali uwezo tayari umefika pale. Yaani kila ambacho tayari wameshakifanya wamekifanya kwa ukubwa mno. Sasa zinahitajika akili nyingine mpya za kuitoa Simba sehemu iliyopo na kuwapeleka katika usasa ambao wapo kina Young Africans ili waweze kuwa bora zaidi Young Africans. Panahitajika mawazo mengine mapya.
Sawa, la kumalizia hapo moja kwa moja tuweze kufunga kwa siku ya leo.
La kumalizia ni kwamba Simba wawe makini, Simba wawe makini.
Wawe makini.
Young Africans wakimbeba Mohamed Hussein, kwisha, tutasema kwamba Simba wanahitaji kuijenga timu upya.
Wakimbeba Mohamed Hussein.
Kwisha, tutasema kwamba wanaanza kujenga Simba nyingine mpya, so ile ambayo walianza nayo kwenye msimu uliopita.
Sawa, kuna swali nataka kuuliza mwanzo pale. We ni PSG, Chelsea?
Mimi ni Chelsea.
Chelsea, PSG walikuwa wapi?
Yeah. Jana Chelsea sio kwamba walikuwa majana, bali tatizo kubwa lilikuwa ni Maresca, kocha wa Chelsea. Mpango mkakati ambao aliingia nao kwa siku ya jana ndio ambayo ilidhoofisha PSG kwa siku ya jana.
Ndio.
Tuliona kwamba PSG walishindwa kufanya chochote kile, na watu wanaweza wakabaki kunishangaa ni kwa nini nazungumza hivi. PSG wamefanya makubwa kwenye UEFA Champions League, si ndio? Wamekutana finali, kombe liko pale. Chelsea, Maresca, mpango mikakati ambayo yuko nao bora, lakini pia Chelsea ambayo tunajua kwenye finali kukiwa kuna kombe pale, wachezaji waga wanavuja jasho vibaya mno. Hii ni historia ya Chelsea miaka yote, ndio ambayo imeihukumu PSG kwa siku ya jana. Lakini pia tukichukua quality moja moja ya wachezaji wa Chelsea na wachezaji wa PSG hawajaachana sana. Kwa hiyo kilichoharibu kwa siku ya jana, kilichoiua PSG ni ubongo wa Maresca ambaye ni kocha wa Chelsea. Kocha wa kikosi cha PSG jana na wachezaji wake wote waliingia wakiamini kwamba mechi wanakwenda kuimaliza, ni wako bora kwenye wakati wao na wanaenda kubeba kombe. Lakini kwa upande wa wachezaji, mashabiki, wanachama, watoto wa PSG waliamini kwamba usiku wa jana watashangilia ubingwa wa FIFA Club World Cup. Lakini kwa upande wa kocha wa kikosi cha PSG alizungumza kabla ya mchezo, akasema kwamba namuogopa sana Maresca. Akaulizwa ni kwa nini? Akasema ni kwa sababu ni kocha ambaye mwenye mbinu nyingi na watu wanadhani kwamba hii fainali ni nyepesi kwetu, sisi tunaenda kubeba moja kwa moja, na mtu anayezungumza namna kwamba hii ni fainali nyepesi, huyo hajui mpira. Mimi ninavyomjua Maresca, hii mechi haitakuwa ni nyepesi kwetu. Na kilichotokea dakika 90, dakika 43 tu Maresca alishatosha kumwambia kwamba usiku wa leo auondoki na ubingwa huu.
Sawa, nikushukuru sana maana hata rais wa Marekani pia alisema kwamba mimi nitasherehekea na Chelsea, kwa hiyo waliweza kuenjoy kwa siku ya jana.
Toto Badi Cole Palmer.
Sasa sijui na yeye ni Chelsea labda huenda. Na mtazamaji, mpaka kufikia hapo tumefika tamati kwa siku hii ya leo. Kumbuka nami Tobias Kisima pamoja na Eriki Keyman. Kumbuka kipindi hichi kilipewa nguvu kabisa na maji ya uzima. Maji haya yanapatikana katika huduma ya Mlima Moria Ministry chini ya mtumishi wa Mungu Gideon wa maili 6. Ili uweze kufika hapa, kama unatoka Moshi mjini, Utapanda gari inayoenda Maili Sita, utashikia kituo cha mashine, utarudi nyuma kidogo, utaona bango kubwa la huduma za Mlima Moria Ministry. Ukishuka na barabara hiyo moja kwa moja utaona kanisa, utakuwa umefika katika huduma ya Mlima Moria Ministry. Lakini kama utoka Arusha utashikia pia kituo cha mashine, lakini utavuka barabara, utasogea mbele kidogo, utaona bango kubwa la huduma za Mlima Moria Ministry. Ukishuka na barabara hiyo utakuwa umefika katika huduma ya Mlima Moria Ministry. Siku za ibada ni siku ya Jumatano, Ijumaa pamoja na siku ya Jumapili. Jumatano na Ijumaa kuanzia majira ya saa 8 mpaka majira ya saa 11, lakini siku ya Jumapili kuanzia majira ya saa 6 mpaka majira ya saa 10 za jioni. Karibu katika huduma ya Mlima Moria Ministry. Na kwa siku ya leo tumefikia tamati hapa, nikutakie wakati mwema. Bye bye.